Kwa jina naitwa Dadi Sefu almaarufu Kubanga, ndio mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Luchingu. Namo leo kwenye majira ya saa 1 kasoro nilipigiwa simu na majirani kuonyesha kwamba kuna tukio la msiba, kuna tukio la mtu kuingia kisimani. Baada ya hilo nilifika katika eneo hilo, nilivyojiridhisha kwamba kweli mtu yupo, nilifanya mambo yafuatayo. Cha kwanza nilitaka kuwapigia simu watendaji wangu, lakini cha pili nikalazimika wapigie askari ili kwa utaratibu mwingine unaoendelea kwa mujibu wa sheria na kanuni za kiserikali zaidi. Baada ya hapo nilimhoji kidogo mtoto wake kisa ni nini, lakini mtoto aliniambia kwamba waligombana baina ya mume na mke, lakini mke kidogo alitoka toka jana baada ya kugombana, lakini baada ya hilo asubuhi wakati anatoka akachote maji. Baada ya hapo kiangalia kwenye kisima atakuta baba mtu ameingia kwenye kisima, akaendelea na taratibu kuwaita majirani zake, ambapo na mimi wakanipigia simu. Kwa hiyo kisa sana ukiangalia kwa mtazamo ni kwamba ni wivu wa kimapenzi. Na daktari kapima hakuna hajatumbukizwa, yani ni majibu yake yanafanana ni hayo, na baada ya mahojiano ni hayo ya wivu wa kimapenzi. Naam.
Umeshawahi kupata kesi kuhusiana na mgogoro wao?
Kesi sijawahi kuipata. Sijawahi kuipata ile kesi kama kulitokea na jambo, ila tu nilisikia siku moja kwamba walikuwa wanagombana gombana sana kipindi fulani cha nyuma kama miaka 3 iliyopita, lakini bahati nzuri kesi kama kesi haijawahi kunifikia mimi. Polisi baada ya kuja tumeshirikiana wote kwa pamoja. Tena niwashukuru sana jeshi la polisi, walikuja pamoja na daktari, wamepima, wameangalia, na baada ya hilo wameruhusu kwenda kuzika, na sasa tuko kwenye taratibu za michango ili angalau tuwasapoti wale ambao wanataka wakati wanatoa maiti kupeleka Mkoma, manake ni mwenyeji wa Mkoma, alikuwa tu anaishi hapa. Ninashauri kwanza, nimepokea kwa masikitiko makubwa. Ushauri wangu mkubwa ni kwamba lazima tuwe na subira, kwa sababu kuwa na subira ndugu ya nani mtu na mumewe, maana yake ni jambo la kimsingi, kwa sababu ukigombana kidogo unachukua maamuzi magumu, maana ni maamuzi magumu, ni jambo ambalo sio zuri. Sasa niwaombe tu wanajamii wanaonisikiliza na pamoja na wakazi wangu wa Luchingu, basi tuwe na subira kwa pande zote mbili, jinsia zote mbili, ili tusiwe na maamuzi magumu kama haya. Kama mtu ambaye ukiwa kama unachukizana na mkeo, basi ni vyema ukatoka kidogo kwenda kupumzika kwa mzazi wako, kipunguza hasira utarudi, kuliko maamuzi ya kutisha kama haya ambayo yamefanyika hapa Luchingu. Ameacha watoto kiasi kwamba watoto wanasoma, na leo sasa hivi tayari wale watoto watakuwa katika mazingira magumu. Kwa hiyo jambo hili halipendezi.